Kwa bed na akaniambia, "Me, I want sex." I told him I'm on my menses. He told me, "Let me confirm." Kaambia, "Sawa, we confirm uangalie." Na jamaa akaconfirm. Kaona kweli niko kwa siku zangu za hedhi. The guy is a corporate guy, so yeye kazi ilikuwa imeresume, anaenda kwa ofisi zake, mimi naenda kwa movie shop yangu. We, venye nilishikwa hivyo, hapo ndo nilianza kunyongwa. Jamaa akaanza kuninyonga, akashika long yangu on this side, akaniambia, "Now you're going to know that you're my wife." The former wife now anakam kufanya exam. The former wife alikuwa amesoma anaacha shule. So now hapo ndo jamaa alikujanga jioni moja akachukua TV yangu ya movie shop na akabeba terabytes na akabeba mattress. Ati ameenda kupatia ex-wife yake emotional support afanye exam. Hiyo siku nimetoka kwangu, hiyo siku kulilala mwanamke. Alafu anachukua huyo mwanamke anampeleka kwa movie shop yangu akauze movie. Kama unadanganya na macustomer wako, because I found him cheating with customers a lot of times, mara kadhaa ana cheat. Sasa namuuliza, "Sasa wewe mbona una cheat na customer? Mimi nikikuja hapo kuwauzia hao customer wananionaje kweli?" I remember mtoto angelia usiku juu ya colic. Jamaa ananiambia, "We nyamazisha huyu mtoto, I have an early morning." So mimi na sasa hizo hata kuinua huyo mtoto hivi kumleta hapa mbele anyonye ni stress. Kidonda inauma, inauma ile yenye ni kaa iko na usaha. Actually the wound started opening. Thank you.
Lini mara mwisho uliambiwa you are beautiful?
Inaambiango. Hata nimeambiwa na makanga nikikaa.
Umeambiwa na makanga ukikuja? But just know you are beautiful.
Thank you.
Natural evil. Ama una applying makeup?
Mm-mm. I'm not a makeup girl.
Simple.
Natural hair.
Ukiamshwa saa 9 twende maombi.
Nachana tu nywele, nashika nyuma, naenda.
Unaenda. Karibu sana, we appreciate urembo wa kila mwanamke ambaye anakuja kwa show zetu. Sawa sawa.
Asante.
Be free and this is the correct space for you. Sawa sawa.
Thank you.
Kwa mtu ambaye anakutazama, mimi najulikana kama Titus Lusega. Nataka kwa mtu ambaye anakutazama kwa sasa uweze kutueleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi na umelelewa wapi mama. Karibu.
Asante. Majina naitwa Joyce Wanjiru Kamau. Kamau is my father. Nimezaliwa Kasarani, Mwiki. Nimelelewa Kasarani, Mwiki. That's where I went to school. Na nikamalizia hapo hapo. Then later in life I upgraded to something. I'm a very good cook. Si kujipigia makofi lakini I'm a good cook. I love baking. I started baking when I was in class 7, I think. So if I talk about passion, baking would be my passion.
Okay.
Yes, and that's how I grew up. Sisi tukikua tulikuwa tu sawa. We were not struggling. I won't say we are rich or we are poor, but we just have an average life. Tuko tu hapo katikati. And yeah, nimelelewa na wazazi wazuri. I appreciate them. They are good parents.
Wow. We ni wangapi kwa familia?
Mimi ni wa kwanza. I'm the first.
Mko wangapi?
Tuko watatu.
Kukuwa firstborn inakugharimu nini?
A lot. A lot, because you have to be stable mentally, because hao wengine wanakuangalia wewe. No matter how hard things get, wanakuangalia wewe. So you have to be stable mentally. You have to be there for them, both emotionally and physically. And yeah, na saa zingine hata wanataka ukuwe there for them na hata yuko there for yourself. So it takes a lot.
It takes a lot.
And you have to keep smiling even if things are not okay.
Wow, amazing. Now, I know you've been in marriage for how long?
7 years.
7 years. Nataka kuweza kujua uliingiaje kwa ndoa. You told me, "Titus, I'm passing through depression." Na umeniambia vitu zingine mingi ambazo niko sure kuna mtu anaenda kulearn kitu kupitia kwa zile vitu.
What you did, mbona unasikia uko ni into depression, watu wanakusikiza saizi, okay? Ilikuwaje ukajikuta kwa ndoa?
Kama msichana tu wa kawaida, at that age of 18, 19, 20, 21, you are at your prime. And watu wengi wanakukatia at that age. So at the age of 21, I was a church girl. Nilikuwa nashiriki pale St. Francis Karura ACK. So nikiswipe tu Facebook page yangu nikaona jamaa ameni friend request. Na kitu ya kwanza si hufanya ni kuangalia profile na kusoma hapo about.
Hello.
So I went there, nikaangalia, nikaona jamaa ni wa church. Ni wa church yetu and he's a lay leader there, and nikasema why not? Let me accept the friend request, maybe ni mtu ananijua. Juu I was a church girl na sisi wa praise and worship, you know, so many people know you and we wajui. So nika accept friend request and it started, hey, hey, hi, hi, how are you, hivo, hey beautiful, hey, hi handsome, hivo hivo. It started from there.
Wow. So ilikutake miezi ngapi ndio sasa ikakuwa the beautiful amekubali kuingia box?
Box niliingia like after 3 months, then we kept meeting. Actually nilikuwa naenda job yake karibu kila siku. He was working in town. Jioni alikuwa ananiambia, "Come, let's grab coffee." Mimi huyo naenda town. Kuna kahoteli tulikuwa tunapatana sana pale kanaitwa Lazarus. Iko hapo Moi Avenue hapo.
Kanajulikana sana hako.
Lazarus, yes.
Lazarus, ehe.
So every evening he would take me there for coffee, alafu ananirudisha nyumbani. Anakuja anaambia madhe, "Nimerudisha mtoto wako." So hapo sasa ndo trust ilianza kukua, juu haikuwa ati mchezo wa ile kujifichania, it was open. Yes.
So officially hiyo time ulihakikisha madhe amemjua?
Yes, I invited him over and he came. He akadunga suti yake baridi, akang'ara, akakaa vizuri and he came. Alikuwa anakaa vizuri sana. He came. Hey, madhe akaniambia, "Si mbaya vile, ako sawa."
Nini ilifanya madhe akamtrust?
The guy, the aura. The guy unaweza muuzia mtoto akiongea. He's soft spoken, anaongea vizuri, he's composed, he's a lot in one person. Yes.
Wow, madhe akasema ndio huyu.
Ndo huyu.
Buda?
Yes. I think akikam the first time Buda hakuwa. Buda alikuwa job.
Lakini madhe alienda akamgongea akamwambia, "Eh, mtoi wetu."
Obvious, madhe alimwambia, "Tumeletewa mgeni, bla bla bla." And my dad akanicall. Akanicall kando akaniuliza, "Nimeambiwa." Nikamwambia, "Eh." So the second date venye tulienda, actually alinibuyia Red Bulls nipelekee mzae.
Red Bulls ni za nini unapelekea mzae?
Red Bulls, utu tupombe fulani. Dad
Si pombe though, si pombe. Red Bull si pombe, ni energy, ni kitu kama energy.
Yes. Juu hakupata mzae the last time. So I took them to him.
Ka package mzima. Kale kanakuanga na sita, I think, eh?
I think ni sita.
Ukapelekea mzae. Unaambiaje mzae?
Nimeambiwa nikuletee. Na nampa.
Na nani?
Sina beshte yangu.
Ah. Beshte mgani?
Beshte yangu mwenye nilileta home juzi.
Eh, mzae?
My dad is a friend. Babangu ni rafiki yangu. Na we just have a rapport. Babangu ni rafiki yangu. Yes.
Eh, akasema ni sawa mtoto wangu. Okay, now inakuja kukuaje unatoka home unaingia kwa ndoa sasa?
So it was on Valentine's 2020. That's when we met. Sasa hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza kwenda kwa huyo jamaa. And going there, 2 weeks later, nikapata he, niko na mimba mimi. And then nilikuwa nafanya kazi Westlands. Na yeye alikuwa anaishi Sandton. So the guy would pay, angenilipia fare ya kwenda town, alafu nikitoka job hapo West napita kwa ofisi yake ananipea fare ama namngoja tunaenda home. So hapo ndo nilianza kulalalala kwa ofisi.
Nikifika job.
Habari ya mama?
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa.
Karibu sana kwenye studio zetu. Umekuwa ukitufollow?
Yes, I've been following him for a while.
Asante sana. Na nashukuru sana kuweza kutrust in our stories. The other day you approached me and you told me, bro, niliona story ya Ber. Unamkumbuka Julian, ha?
Yes, Julian.
Kasema, he, hata mimi imefika wakati nifunguke. And I want other ladies who are watching us today and other men who are watching us today. Tunataka watu wajitokeze, watu wakuje wa release. This is the only place ambayo ni comfortable, the only space ya kuweza ku release everything here. Ukitoka hapa, moyo wako utakuwa uko sawa, sawa?
Yes.
So, kitu cha kwanza, we ni mama?
Yes, mimi ni mama wa watoto wawili.
Aha, mama watoto wawili. Aha. Unajivunia kuwa mama?
A lot, a lot.
Mtoto wako first born ako na miaka ngapi?
My first born ana turn 6 December. The second born ana turn 3 December.
December.
They are both December babies.
Wow. How old are you, mama?
I'm 28.
Hey, you're still looking young. You're still young, eh? And you're beautiful.
Thank you.
You know that?
Thank you. Thank you.
Lini mara mwisho uliambiwa you're beautiful?
Inaambiango. Hata nimeambiwa na makanga nikikaa.
Umeambiwa na makanga ukikuja? But just know you're beautiful.
Thank you.
Natural evil. Ama una applying makeup?
Mm-mm. I'm not a makeup girl.
Simple.
Natural hair.
Ukiamshwa saa 9 twende maombi.
Nachana tu nywele nashika nyuma naenda.
Unaenda. Karibu sana. We appreciate urembo wa kila mwanamke ambaye anakuja kwa show zetu. Sawa sawa.
Asante.
Be free and this is the correct space for you. Sawa sawa.
Thank you.
Kwa mtu ambaye anakutazama, mimi najulikana kama Titus Lusega. Nataka kwa mtu ambaye anakutazama kwa sasa uweze kutueleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi na umelelewa wapi mama. Karibu.
Asante. Majina naitwa Joyce Wanjiru Kamau. Kamau is my father. Nimezaliwa Kasarani, Mwiki. Nimelelewa Kasarani, Mwiki. That's where I went to school. Na nikamalizia hapo hapo. Then later in life I upgraded to something. I'm a very good cook. Si kujipigia makofi lakini I'm a good cook. I love baking. I started baking when I was in class 7, I think. So if I talk about passion, baking would be my passion.
Okay.
Yes, and that's how I grew up. Sisi tukikua tulikuwa tu sawa. We were not struggling. I won't say we are rich or we are poor, but we just have an average life. Tuko tu hapo katikati. And yeah, nimelelewa na wazazi wazuri. I appreciate them. They are good parents.
Wow. We ni wangapi kwa familia?
Mimi ni wa kwanza. I'm the first.
Mko wangapi?
Tuko watatu.
Kukuwa firstborn inakugharimu nini?
A lot. A lot, because you have to be stable mentally, because hao wengine wanakuangalia wewe. No matter how hard things get, wanakuangalia wewe. So you have to be stable mentally. You have to be there for them, both emotionally and physically. And yeah, na saa zingine hata wanataka ukuwe there for them na hata yuko there for yourself. So it takes a lot.
It takes a lot.
And you have to keep smiling even if things are not okay.
Wow, amazing. Now, I know you've been in marriage for how long?
7 years.
7 years. Nataka kuweza kujua uliingiaje kwa ndoa. You told me, Titus, I'm passing through depression. Na umeniambia vitu zingine mingi ambazo niko sure kuna mtu anaenda kulearn kitu kupitia kwa zile vitu. What you did, mbona unasikia uko ni into depression, watu wanakusikiza saa hizi, okay? Ilikuwaje ukajikuta kwa ndoa?
Kama msichana tu wa kawaida, at that age of 18, 19, 20, 21, you are at your prime.
And watu wengi wanakukatia at that age. So at the age of 21, I was a church girl. Nilikuwa nashiriki pale St. Francis Karura ACK. So nikiswipe tu Facebook page yangu nikaona jamaa ameni friend request. Na kitu ya kwanza si hufanya ni kuangalia profile na kusoma hapo about.
Hello.
So I went there, nikaangalia, nikaona jamaa ni wa church.
Okay.
Ni wa church yetu and he's a lay leader there, and nikasema, why not? Let me accept the friend request, maybe ni mtu ananijua. Juu I was a church girl na sisi wa praise and worship, you know, so many people know you and we wajui. So nika accept friend request and it started, hey, hey, hi, hi, how are you, hivo, hey beautiful, hey, hi handsome, hivo hivo. It started from there.
Wow. So ilikutake miezi ngapi ndio sasa ikakuwa the beautiful amekubali kuingia box?
Box niliingia like after 3 months, then we kept meeting. Actually nilikuwa naenda job yake karibu kila siku. He was working in town. Jioni alikuwa ananiambia, come, let's grab coffee. Mimi huyo naenda town. Kuna kahoteli tulikuwa tunapatana sana pale kanaitwa Lazarus. Iko hapo Moi Avenue hapo.
Kanajulikana sana hako.
Lazarus, yes.
Lazarus, ehe.
So every evening he would take me there for coffee, alafu ananirudisha nyumbani. Anakuja anaambia madhe, nimerudisha mtoto wako. So hapo sasa ndo trust ilianza kukua, juu haikuwa ati mchezo wa ile kujifichania, it was open. Yes.
So officially hiyo time ulihakikisha madhe amemjua?
Yes, I invited him over and he came. He akadunga suti yake baridi, akang'ara, akakaa vizuri and he came. Alikuwa anakaa vizuri sana. He came. Hey, madhe akaniambia, si mbaya vile. Ako sawa."
Nini ilifanya madhe akamtrust?
The guy, the aura. The guy unaweza muuzia mtoto akiongea. He's soft spoken, anaongea vizuri, he's composed, he's a lot in one person. Yes.
Wow, madhe akasema ndio huyu.
Ndo huyu.
Buda?
Yes. I think akikam the first time Buda hakuwa. Buda alikuwa job.
Lakini madhe alienda akamgongea akamwambia, mtoi wetu.
Obvious, madhe alimwambia, tumeletewa mgeni, bla bla bla. And my dad akanicall. Akanicall kando akaniuliza, nimeambiwa, nikamwambia eh. So the second date venye tulienda, actually alinibuyia Red Bulls nipelekee mzae.
Red Bulls ni za nini unapelekea mzae?
Red Bulls, utu tupombe fulani. Dad
Si pombe though, si pombe, Red Bull si pombe, ni energy, ni kitu kama energy.
Yes. Juu hakupata mzae the last time. So I took them to him.
Ka package mzima. Kale kanakuanga na sita, I think, eh?
I think ni sita.
Ukapelekea mzae. Unaambiaje mzae?
Nimeambiwa nikulete na nampa.
Na nani?
Sina beshte yangu.
Ah. Beshte mgani?
Beshte yangu mwenye nilileta home juzi.
Mzae?
My dad is a friend. Babangu ni rafiki yangu. Na we just have a rapport. Babangu ni rafiki yangu. Yes.
Akasema ni sawa mtoto wangu. Okay, now inakuja kukuaje unatoka home unaingia kwa ndoa sasa?
So it was on Valentine's 2020. That's when we met. Sasa hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza kwenda kwa huyo jamaa. And going there, 2 weeks later, nikapata he, niko na mimba mimi. And then nilikuwa nafanya kazi Westlands. Na yeye alikuwa anaishi Sandton. So the guy would pay, angenilipia fare ya kwenda town, alafu nikitoka job hapo West napita kwa ofisi yake ananipea fare ama namngoja tunaenda home. So hapo ndo nilianza kulala lala kwa ofisi. Nikifika job nasikia tu kulala, nikikaa namwambia ananicall namwambia mi nimelala.
For the 3 months yenye mlikuwa pamoja hamkuwa mmeshare anything? Ilikuwa tu mna meet anakaa mtaa.
Sasa tulishare anything 14th Feb 2020.
Hiyo ni time sasa usha move in.
Hapana.
Bado.
Hiyo ilikuwa siku ya Valentine's.
Eh, ukaamua.
Juu hiyo siku haikuwa working day. I think ilikuwa on a Saturday. So akaniambia, "You just come, we grab something." And I had cautioned him, mi sikuji kwako. Akaniambia, "You just come, nothing will happen." And yeah, something happened.
Something happened. Something happened. Okay. Now, unasema after like 2 weeks, 3 weeks ndio unakuja una discover, si uko sawa, nalala sana.
Nalala sana. Eh, nalala sana, eh.
Kuna kitu inafanyika.
Hata sikuwa najua kuna kitu inafanyika. Nilikuwa nadhani tu ni maybe uchovu ama fatigue. Then akaniambia, venye nakuona wewe. Eh, akanipeleka chemist.
Kapima.
Eh, nilitetemeka, Titus. Miguu sijui venye nilitetemeka. Tetemeka sana.
Unafikiria nini? Unatetemeka kwa nini? Unafikiria nini?
Nilikuwa natetemeka juu I remember I'm a church girl. Niko pale mbele. I don't even know how to break the news to my mother that I'm expectant. Sijui wataichukuliaje. A lot was going through my mind then.
We. Hebu before tuweze kufika hapa mahali ambapo umekuja kudiscover uko na mimba, wakati mkishare na the guy, maybe huyu jamaa alikuwa, maybe alikuwa ni jamaa alikuwa ashaikuwa kwa ndoa ama ni jamaa alikuwa single. Hebu turudi pale ndio tuweze kupata hii picture sasa tukiingia kwa ndoa yako. Wakati mkishare, what did you exchange? Because that time mi niko sure ulikuwa ungali kwenu, haukuwa mambo ingine, huko na mtu, hapo umepata mtu. Je, yeye upande wake alikuwaje?
Oh, the guy alikuwa ameoa before. Alafu when we were meeting walikuwa wameseparate. Yes. Alikuwa ameoa na they went through a divorce. Na kila mtu akaenda njia zake. So when he approached me aliniambia, akaniambia, "Oh, you know me, I was married, nini nini nini, blah blah blah," but I didn't have a problem with it juu this guy was so straightforward. Nikaanza kujiambia kama angekuwa na kitu ya kuficha angeniambia. I fell for that.
Yeah, because alikuambia ukweli.
Yes. And I believed everyone deserves a second chance.
But after this, huku mbeleni, kabla tufike huku mbeleni, ulipata vitu ni tofauti. Okay, tuingie kwa ndoa yako. So inakuwaje umepata uko na ball, unaamua ni aje? Hii ball nitakaa home ama itakuwaje?
So mi nimepata niko na ball na jamaa akakubali, hakukata. Actually he was happy juu hata yeye ndo alinipeleka hosi kupima. Mi nikapata niko na ball and I remember hiyo siku sikulala nikipanga yesi venye nitabreakia mamangu the news. Namtext, namuuliza, "Sasa nitaambiaje madhe?" Ananiambia, "You just tell her." So mi madhe akiwa job I call her, namwambia tupatane place nikubuyie supu nikikwambia kitu. So and I called her friend juu mamangu saa zingine ana hasira, anaweza nipiga mabare mbele ya watu. So I called her friend, nikamwambia pia mkam na mam, kuna kitu nataka kuambia. So we met. It was around 3 p.m. Mi nika siku I didn't beat around the bush. Mi nikaambia tu mamangu, "You are about to become a grandmother. Uko karibu kuitwa shosho." And that's how I broke the news.
Wow. By the time you're breaking the news, mama aliichukuliaje?
I actually thought ataichukulia kwa ubaya ama kwa ugumu. My mother laughed juu nilikuwa nimeleta jamaa home. Mangu alicheka akaniuliza, "Sasa mnapanga aje?" Mi nikamwambia tumeongea. Mamangu akaniambia mpigie saa hii nikisikia. So I called the guy. The guy akaambia madhe, "We usijali, nitakaa Wednesday." Because that day was on a Saturday. Na jamaa akanikujia Wednesday. Na hivyo sasa ndo nilioleka.
Wow. Umeoleka, mama anajua, buda anajua. So kila kitu ilikuwa sawa, ni nyinyi mwanze kujipanga, mjue venye mtapanga hawa wazazi, si ndio?
Yes.
Now, safari yako ya ndoa ikianza ilikuwaje? Because mme move in, hiyo time mlikuwa mnaishi maisha gani? Mlianzia wapi labda?
When we started, life was good. Hata kama hatuko na vitu vingi, we were in love. I think that was the best part of it. Hatukuwa na vitu vingi then, but we were in love and life was good. We started from there.
Mkianza maisha mlikuwa na mali yenu ama mlianzia from scratch?
Tulianza from scratch juu jamaa alikuwa tu na ka kitchen table na gas na mattress na nguo zake.
Na hapa ndio unaanzia life.
Na hapo ndo tunaanza life.
Uliamua mwanze hapo juu ulikuwa umeshampenda.
Yes.
Tell us vitu aina gani zenye umekuja mmekuwa mkigrow mkiwa pamoja watoto wenu mpaka kukuja kuzaa, mambo inakuja inaanza kubadilikia wapi?
So venye jamaa alinioa, hiyo siku ya COVID kulikuwanga na hizi lockdowns and barabara zilikuwa zikifungwa then. So mi nikaambia jamaa, we later got a bed after like 2 or 3 weeks, tukabuy kitanda juu ile baridi, the house was cold, nyumba ilikuwa na baridi, so nilikuwa nasikia nafungana na naumwa na mbavu. So we got a bed. After getting a bed, mi nikaambia jamaa, juu sasa sisi wote tuko kwa nyumba na makazi zimefungwa, hatuwezi kaa kwa nyumba, we have to do something. Sisi tukachukua hiyo kitanda yenye tulinunua, tukauza kwa hao watu wa auctioneers, na hiyo gas yenye ilikuwa kwa nyumba, and we started making chapatis kwa barabara.
Eh?
Hiyo ndo ilikuwa kazi yangu yetu ya kwanza. And remember, let me take you back kidogo. After high school, I opened a fruit parlor. Nilifungua kazi ya kuuza matunda. So nilinunuanga hizi miavuli za Kings. So mi nikaambia jamaa, mi niko na mwavuli home, tutachukua tu hii kitchen table yetu ya hao na gas, tuuze kitanda, tubuy unga na salad na kurefill gas and stuff, tuanze kupika chapo. Nikaendea hiyo mwavuli nyumbani, tukatafuta mahali kwa barabara na tukaanza kupika chapati.
Nyinyi wote wawili?
Yes, tulikuwa tunapika si wote wawili. Though nilikuwa namfunza juu sasa lazima angekuwa hapo for emotional support. Alafu I was pregnant, sikuwa na nilikuwa napika chapati na mwacha hapo, nakimbia kutapika narudi.
Nimekuja ni uliniambia Titus tuli grow from nothing to something. Wewe wakati uliingia hapa, God milango yako alikuwa amekufungulia kiwango gani? Mambo yako ilikuwa imegrow to a level gani? Because tunataka tusikie story venye mpaka the other wife anakuja kuingilia kwa marriage, the way nyinyi guys mlikuja mpaka mkabuy ni gari yenu, if I'm not wrong. And you did a lot, mkawa mpaka na mabiashara. Ehe, after now chapo, life inaanza kupanda aje?
After now chapo life haikupanda. After now chapo, I think nikiwa 2.5 months, it was May 19th, 19th of May. Hapo katikati jamaa aliendanga kwao. Hapo after nimeoleka aliendanga kwao na akasema, "Oh, mimi nimeoa, maisha imeendelea." We, that was when drama started. I think wazazi hawakufurahia kijana wao ame move on, and now they called the former wife. The former wife akarudi sasa huko ushago kwao. And 19th May, that was the deal breaker. Juu ja hiyo siku asubuhi, I think jamaa alicalliwa na wazazi wake, akaambiwa watu wako wako njiani wanakuja. Najua wanakuja, I'm in that same house, so wanakuja mahali niko. So hiyo siku jamaa akaniambia, you see how small I am, jamaa was big. Akaniambia twende stage tukachukue rafiki yangu fulani. Sisi hao tukaenda stage hapo Santon kwa mafuta. Akaniweka kwa pikipiki katikati na yeye akakaa nyuma. Akakaa nyuma na hivyo ndo nilipelekwa home. That was the first time nilirudishwa kwetu. Akaenda akaambia mamangu, mamangu alikuwa amefungua kasoko fulani juu shule zilikuwa zimefungwa hapo. Akaambia mamangu, "Your daughter is safe at your hands." Na jamaa akaenda.
Reason?
Reason nilikuja kujua later, the former wife now was coming to my house.
Ehe. Aje?
Hivyo.
Okay, walianzia wapi?
Well, ilianza hivi. So the guy alienda nyumbani kwao na akasema ye maisha yake imeendelea na amenioa. I think my in-laws were not happy about it. After hapo wakasema hata huyo msichana akizaa asituname.
Hata akizaa mtoto mimi nisinemiwe and such stuff. Yes.
Wow, wakati mamako anaambiwa mtoto wako ako in safe hands, mama alitekaje?
I think my mom is a little bit composed. Mamangu ananga mambo mengi yani. Mamangu alisema tu ni sawa. Mimi nikabaki hapo nikiambia madhe, hebu fanya hivi, nipatie tu so nifuate huyu jamaa nijue shida ni nini. Mamangu akaniambia, "No, you're not going anywhere." And I stayed.
Mbona ulikuwa unataka kumfuata?
Nilikuwa nataka kujua shida ni nini juu I didn't know the problem. Juu I didn't understand. Remember, you are pregnant, there's a lot going on, hormones, nini. I didn't understand what was happening. Juu sikuwa najua. I came to learn later that the wife was coming.
Ehe. So mnaanza kukaa na madhe hapa.
Yes, hapo ndo tulianza kukaa na mathe. Life ilikuwa ngumu then. Life ilikuwa so hard. Nikaanza kupika mandazi, bajia juu sasa unajua sina mtu nategemea na niko na mimba, mi ni mjamzito. Nikaanza kupika mandazi, bajia, nikaanza kuingia chama. I had a good friend of mine, maybe if she will watch this anaweza testify. Kakanishikilia. Alikuwa, I can't remember the name so well, but she was a Kisii. Alikuwa anapika mandazi. Huyo madam alinishikilia. Akaniingiza chama and we started from there. Later nikiwa kama miezi 6 hapo nikapata kazi ingine Githurai. My boss was called Joyce. If she knows, she can attest to it. Nikapata kazi ingine hapo Githurai ya M-Pesa. Na hiyo M-Pesa nilikuwa na nini? Nilikuwa nalipwa I think 7000 a month. So nilikuwa natoka Mwiki to Githurai by foot asubuhi na nimebebana na mimba yangu. Naenda Githurai, kazi tulikuwa tunafunga 9. So nikikuja kuvuka mto kuna mapolisi nilikuwa napatana nao kila kila siku. Unajua ukifunga kuna ule mtu ukichelewa unajuanga. So makarao nilikuwa napatana nao kila siku. Sijui ni wa Santon Police Station, wananiambia, "Mama, bado hujafika nyumbani na masaa ya lockdown." Wananizindikisha, wananifikisha hadi pale juu mimi naenda nyumbani. That's how I maneuvered. So siku moja, and I bought everything, nikanunua kila kitu yenye nilikuwa najua nahitaji then. So nikiwa nimebakisha wiki kama 2 nijifungue, nikaanguka kwa stairs ya choo nikitoka. Hizo choo ni zile zenye zimejengwa kwa ka stairs hivi kambao, alafu choo iko pale juu hapo Githurai. So nikishuka stairs na mimba yangu, I think sikuwa naona, nika trip and I fell, na hapo ndo niliacha kazi, but I had saved enough na nilikuwa nimebuy kila kitu.
So this time mko tu na madhe.
Eh, tuko tu na madhe until nilikuwa nimebakisha wiki 2 nizae, ndo the guy came back.
So hii unaenda kuzalia wapi?
Nikiwa nimebakisha 2 weeks, ndo nakwambia, nikiwa nimebakisha 2 weeks nizae, sasa jamaa alinikujia juu my EDD was supposed to be 17th of November and he came for me 5th of November. Yes.
So mnarudi naye home. Mnarudi naye home kwake.
Sasa Kule sasa, kule wakiwa na ex wake wamepigana, wamepelekana polisi. Kale ka hoteli kenye nilikuwa nimeanza wamevuruga, kameisha. Sasa jamaa naona I think mimi I'm the safest place. Kanirudia. Sasa hapo ndo tuka move in Dandora. Kanyumba kadogo kadogo sana. We were paying I think 2200.
Hiyo time sasa umepoteza hata ile biashara yako ingine.
Yes. Hiyo ya kwanza imeenda.
Tena Tena ni mwanze upya.
Yes, tukaanza upya. Actually aliacha huyo bibi kwa hiyo nyumba na kila kitu na hoteli yetu, akatoka tu na nguo.
Vitu zenye ulikuwa ushabuy kwa ile nyumba.
Yes, nikaacha.
Why do you again accept anakuchukua na unakaribia kuzaa and yet mom and daddy, they had accepted you? Mbona unakuja tena unakubali tena unaenda kuanzia maisha tena from scratch?
You know, Titus, wanasema kosa la kwanza si kosa. Kosa ni kurudia kosa. And yes, I opted to give him a chance because I wanted my child to have a father. Akuwe na hiyo father figure. Yes.
You are serious with marriage.
Yes.
Na also you didn't want to disappoint your parents.
Alafu pia my dad is the kind of person yenye mwenye anakuambia hata sisi na mamako si ati hatujawahi kosana. Ndoa ikuangi hivyo smooth, watu hukosana, watu wanaongea, watu husameana, watu wanasikizana. Yes, na nikarudi.
So mmerudi Dandora.
Yes.
Hapo ndio mnaanzia.
Kanyumba kengine hapo kadogo.
Hiyo nyumba hata ningepika hata rice, moist ilikuwa inaenda inashika kwa mabati, alafu mkilala usiku inanyesha. So jamaa anachukua mop yenye nimenunua na pesa yangu, ananipanguzia mabati juu sasa. Tulianza hapo.
So unakuja unajifungua?
Yeah, nilikuwa nijifungue 17th of November, lakini inakuanga 2 weeks before or 2 weeks after. So ili push up to 42 weeks. So nikajifungua December 7th.
Wakati mlikuja mkapatana, alikuja akakuambia nini haswa ilifanya yeye aweze kuacha na mbona amekurudia?
Alisema, "Oh, I succumbed to pressure, ni pressure ya wazazi na sita, I will never do that again. I will never succumb to pressure. It was pressure. I didn't know what to do. Venye wazazi walinipigia simu wakaniambia anakuja, sikuwa na namna." Nikamuuliza, "Sasa uliona mimi ndio tu mrahisi wa kuchukua urudishe nyumbani?" Akaniambia ni juu kwenu ni hapo na sikuwa na kitu ingine ningefanya. Yeah.
Okay. Umezaa.
Hata hapo kwa kuzaa ndo kuna story. Unaona hiyo siku ya kujifungua, nilishikwa na labor I think kitu saa 5. And remember kwanza akinikujia nyumbani si ati ananikujia nyumbani juu ako na pesa, ati anajua ati hata mtoto atavaa nini. Ananikujia nyumbani na zile vitu zenye mimi nimenunua. Actually that whole month hiyo ya November tulikuwa tunakula ile pesa yenye mimi nilikuwa ninafanyia kazi. I would give him fare asubuhi aende kazi juu ndo ameanza kurudi job na walipwe. Nampea fare, ananitext jioni ananiambia, "Babe, hata sina fare ya kurudi, naweza kama mguu." Mimi na huruma zangu huyo nakopa 50 bob namrushia. Nikipata 50 bob tunaenda Dandora Phase 5. Huko unapata hata cabbage ya 20 bob. Na ikatanisha mara kama nne, najua Monday niko sorted, Tuesday, Wednesday, Thursday. I swear I lived like 2 months bila kuona chai ya maziwa. Yes, it was that hard.
And yet ameacha ule mwingine kule.
Yes, amemwacha. Sasa ule venye aliachwa kule alishindwa kuishi, akakusanya tena virago akarudi kwenye alikuwa ametoka. So hiyo siku ya kujifungua Titus, nilienda hospitali saba wakinikata. Yes, I delivered on the seventh hospital.
What happened?
Juu we didn't have money. The guy had I think 40 bob or something. I think alikuwa na 40 bob mbele nyuma. So hosi ya kwanza tulikuwa tuende kujifungulia hapo, kuna Dandora I think inaitwa sijui nini 41 ama kuna hosi kwa hapo Dandora inaitwa 41. So sisi tunaenda hapo asubuhi kukikucha kitu 4, nimeumwa na uchungu. Nafika kwa gate, watchman ananiuliza, "Kwani hamnanga TV?" Namuuliza, "Kwa nini?" "Madaktari waligoma jana." I think the guy was a Luhya. Ati madaktari waligoma jana, na hapo ndo ilikuwa tegemeo. Juu sasa I knew that was the public hospital na ningejifungulia hapo. So there huyo wochi akatuambia kuna, lakini kuna ka clinic kengine hapa kanaitwa Kaujwang. Mnaweza muone hapo kama atasaidika. Tukaenda kwa Ojwang. Huyo mwenye alikuwa hapo akasema daktari amelala. Tukaenda ingine ilikuwa inaitwa Brother Antley. Brother Antley iko hapo sijui Phase 5 side ya nyuma. It is a big hospital. They were fair enough juu walinipima njia wakaona nimedilate. I think I had dilated 5 na wakaniambia sasa, jamaa akajaribu kuambia, "Admit her, I go look for money." Wakasema, "No, this is a private sector, we work with cash." So I sikuwa admitted there. Nikaenda hosi ingine hapo, I don't remember the name, iko tu hapo Phase 5 ukiingia na hiyo njia. Hiyo hosi ya tano sasa ndo huyo madam alituhurumia akatupea so, akatuambia hii so itawafikisha Huruma. Kuna hosi inaitwa Huruma Nursing, itawafikisha Huruma, mpelekeni hapo muone kama atasaidika. So we went to Huruma Nursing. The receptionist was pregnant. Akauliza bwanangu, "Kwani huko unajua bibi yako ni mjamzito, ujipange, tafute pesa." So yeah, hapo sikuchukuliwa. The seventh hospital was Jumuiya and those guys helped me a lot. Kufika Jumuiya nimechoka juu ya fatigue. Wewe ni mjamzito, umechoka, uchungu imekuuma the whole night na umefika Jumuiya kitu saa 5 asubuhi. We, kufika tu hapo nimechoka. We.
It's okay. It's okay, mama. It's okay. It's okay. Kaza. Kaza.
Kufika Jumuiya nilikuwa nimechoka sana. So actually I think walinionea far away wakanikujia na wheelchair. Juu I was tired. Hapo ndo nilienda na wakaanza kuniinduce. Kuniweka ile maji ya uchungu juu mtoto alikuwa ashachoka. Nilifika Jumuiya by saa 5. Alafu jamaa venye alinifikisha hosi alinifikisha na akaenda. Sijui kwenye alienda. So akaniacha hosi peke yangu. So hata hawakuniuliza hata jina. Imagine I gave birth without even the doctors knowing my name. Na hivyo ndo nikajifungua kitu saa 7. I gave birth to my firstborn, a boy.
Wow.
Yes.
Wow.
I called him, ashiki simu. I think alikuwa anashika simu kitu 5. Nikamwambia nilishajifungua and we are good, we are safe. Yes.
Response yake?
That was 7th December, saa 7 ndo nilijifungua.
Anakuambiaje ukimwambia tumejifungua na tuko safe?
Akasema ni sawa nakuja. And he came. Kuja amenibebea mchele ya maharagwe. Yes.
It's okay. Hapo hospitali mtakaa for some time ama mlirudi mkatoka sasa ni muende home?
Juu it was a normal delivery, nilikaa tu hiyo siku juu ningejifungua before 1 wangeni release. Lakini juu nilijifungua 1, I had to spend a night there, nikareleasiwa the following day.
So unareleasiwa unaenda wapi? Unaenda kwa chali yako ama unaenda home?
Naenda kwangu sasa, naenda kwa bwanangu, si chali yangu, naenda kwa bwanangu.
Bwanako, yes.
Naenda kwa bwanangu. Yes.
Hapa hamna food, hamna nini.
Yes,
Mnaanzia wapi? Nani anasaidia mwingine?
Hatukuwa na food, but I think mtoto kuja kutoka ni pate huyo mtoi njia tu zilianza kufunguka, wakaanza kulipwa and life was good. We moved to a double room na ilikuwa na hadi choo ndani. Let me say nilijifungua huyo mtoto December 7th and by December 25th things had aligned. Juu hata my parents came Christmas kwangu.
Wow.
Yes.
Wow. So the guy akawa ametake full responsibilities.
Yes. Lakini hata akitake full responsibilities, remember hajalipa hospitali. Hospitali imelipwa na hiyo kitu ilikuwa inaitwaje? Linda Mama, yenye mimi nilikuwa nimechukua kama hayuko kwa life yangu. Nguo hajanunua, ni zile mimi nilikuja nazo. So he's just giving us shelter and food.
And still this, you're not seeing any red flag. Uko sawa?
Yes, niko tu sawa. Niko tu sawa.
Una resume work after how miezi ngapi?
After like 6 weeks ni venye unarudi ile antenatal ya kwanza clinic. Mtoto anadungwa zile sindano mbili, nikakam nikamwambia mimi I don't want to stay in the house anymore. I need to do something for myself. Na 2 months later nikafungua movie shop na PS. Hapo tu mahali nilikuwa naishi hapo. We opened a movie shop and a PS.
How was it?
It was good. It was thriving. Juu tulikuwa na PS3 hizi za watoto hizi, and kids wangekuja na 10 bob na 10 bob mingi mara kadhaa, wanacheza Mortal Kombat, such games, racing cars, and it was good. Watu nao walikuwa na ban movie then. It was good, it was thriving.
Maisha ikaanza kubadilika. Sasa vitu zimeanza kuresume.
Yes, ikaanza kubadilika. Yes, zikaanza kualign.
Job. Yeye akipata, wewe ukipata, mnaweka pamoja.
The guy is a corporate guy, so yeye kazi ilikuwa imeresume, anaenda kwa ofisi zake, mimi naenda kwa movie shop yangu. Jioni nikikam na 700 yangu, yeye akam na yake, tukiunganisha tuko tu sawa, we are thriving.
Ukisema corporate, alikuwa anafanya kazi wapi? Usiseme kampuni ama nini, lakini Alikuwa na kazi gani alikuwa anafanya?
Sitasema kampuni. Alikuwa academic registrar of a famous college.
Bas, watu wangu, jina unajua tunaekanga kando, hatuna lawyer. So vitu zimeanza kuwa line. Bado mnaishi kwa ile nyumba ndogo?
Tushahama, tushaenda double room iko na hadi choo. Ka double room ka decent wewe, kalikuwa kanakaa vizuri. Ka decent. And because we were just me, him and a small baby, that room was enough for us because it was quite big.
Okay. So hapa mmeanza kuchange nini na nini?
Tumeanza kuchange a lot juu hata kamaisha kameanza ku upgrade kidogo. Things are good, mnaishi poa, mnakula fiti. You're not struggling as much. Nikienda clinic natumia Uber. Yes. Yeah, such things, yeah.
Ilifika point gani, wakati nimeangalia story yako before we shoot, ilifika point gani anakuja kulipia tena ex wake school fees? You know that thing ndio kitu yenye imefanya tumekuleta kwa hizi story.
So when my baby was 5 months old, sorry, not pregnant, 5 months old, mi nasikia ati the former wife now anakam kufanya exam. The former wife alikuwa amesoma anaacha shule. So now alikuwa kwa mwalimu, so ilikuwa hii time yenye asipofanya exam then wana change into CBC, na asipo sasa hatawahi soma tena. So we had to chip in. The guy akalipa. Akalipa school fees, I think mabalance za school fees, na akalipa exam fee.
How now?
So the lady came. Hata I think they were communicating. Hata ye, the lady came Kayole. Kuna shule ya teaching fulani iko Kayole. Akakam kufanya exam. Hapo ndo jamaa alikujanga jioni moja akachukua TV yangu ya movie shop na akabeba terabytes na akabeba mattress. Ati ameenda kupatia ex-wife yake emotional support afanye exam. Yes.
And this is your job?
This is my job. Na ameniacha kwa hiyo ndo hiyo TV ndo watoto wanachezea PS. So akibeba hiyo ni kumaanisha
kazi imeisha.
Yes, hata akibeba hiyo terabyte ndo iko na movies, so hakuna kazi naweza fanya. Na hivyo ndo alienda for a whole week.
Kazi.
Bila kutuachia hata food, kupeana emotional support.
Kazi.
Kazi singefungua sasa juu sina watoto watacheza PS na nini? Na terabyte ya movie nitauzaje?
He. Maneno haya. One week imeisha.
One week imeisha.
Hamuna food, hamuna job.
Yes, we were surviving na uji. Juu lazima mtoto ange breastfeed. I took uji for a while. Juu sasa unajua ukikopa mboga leo utakopa kesho. Ukikopa leo, kesho unakunywa uji. Hivyo a whole week. He later came back, mimi venye alirudi mimi sikuwa nataka kuacha nyumba yake hivyo. Venye alirudi mimi nikampigia mamangu. Alienda siku fulani na amerudi leo, mimi naomba tu nikujie. And my mother came for me.
So huku amesharudiana na ule wife wake mwingine?
Hawajarudiana sasa, amerudi kwangu. Alikuwa anapeana emotional support mtu afanye exam.
So ye mwenyewe amerudi wapi? Ako kwa nyumba?
Amerudi sasa kwa nyumba yangu. And let me tell you, Titus, unaona hiyo siku yenye tu nimetoka kwangu hiyo siku, believe you me, alileta dem fulani hiyo siku kwa plot yangu, kwa nyumba yetu. Dem alikuwa na dread na matatu. Caretaker akanipigia akaniambia, "Woi, kairetu, nimeamini yake. Huyu mwanaume si mzuri." Hiyo siku nimetoka kwangu, hiyo siku kulilala mwanamke. Alafu anachukua huyo mwanamke anampeleka kwa movie shop yangu akauze movie. Yes.
Ukiambiwa hivyo ulikuwa una feel aje?
Actually, ni unaona wale wamama wa area walichukua picha. They took a photo of them, the two of them, wakanitumia WhatsApp. Iliniuma. Iliniuma. Hata huwezi hata ngoja hata siku mbili. Iliniuma ajabu.
Yes.
Yes.
Umerudi home, hii ni mara ingine, unaambia nini mathe?
Sasa mathe alikuwa asha understand story juu nilimweleza kila kitu. Mamangu akaniambia sasa tutakaa tu.
Tukaanza kukaa sasa, mtoto amefikisha 6 months. Tukahit up to a year, a year 3 months. The guy came back again the third time.
Ehe, hii time anakuja anasemaje? Amekuja mpaka home.
Yes. Hiyo time kwanza alienda ushago kuongea na babangu. My father then alikuwa ushago. Juu mamangu alimwambia mi siwezi nikakusikiza. So the guy looked for a way, akaenda nyumbani kuongea na babangu. Kaambia babangu, unajua makosa hufanyika. Wewe kama mwanaume unaelewa hizi mambo, si wanaume hupitia. Yes. Babangu akalipiwa fare kutoka ushago akakuja Nairobi kushikanisha familia. Na now this is the third time narudi kwake.
Hii time wakati anashikanisha familia, mko nani hapo? Hiyo meeting mlikuwa nani na nani na nani?
He, yeah, huyo jamaa aliishi kukaa peke yake. Anakujanga akiwa one guy peke yake.
So ana meet nani na nani hapo?
Ana meet mzae wangu na mamangu.
Na wewe mwenyewe. Anawaambia nini mbele yako?
Anawaambia makosa ilifanyika. Huyo mwanamke hamtawahi msikia tena kwa maisha yangu. Ni vile tu nilikuwa nataka kumsupport kama mama ya watoto wangu, lakini nimesoma, nimejichuna masikio, such things.
Na ulikuwa umeambia mam ametoka akatoa vitu zetu za job ameenda kulipia ule mke wake mwingine. So hiyo hata akiongea madhe wanajua chenye kinaendelea.
Yes, wanajua.
Aliiguzia, mliiguzia hiyo?
Yes, tuliguzia kila kitu.
Akasema?
Akasema ame apologize. The same mistake will never happen again. That was a mistake. Sijui a man is to error. Such things.
Ehe, unamsamehe?
Yes, na narudi. Lakini nilimwambia siwezi rudi pale pale. Ah, hebu kidogo Titus, kwanza nikurudishe nyuma. Unaona nikiwa tu kwetu. Nikiwa tu venye amenirudisha kwetu, brother yake alivunjikanga mguu. Sasa ako Dandora, brother yake akavunjika mguu. Do you know I used to come from Mwiki to Dandora every day to take care of the sick brother mwenye amevunjika mguu na amemwacha kwa nyumba ati anaenda kazi.
Na hiyo time wewe uko kwenu home?
Niko kwetu. Imagine nakuja, natoka kwetu Mwiki, nakuja brother yake, huyo naweza mtaja, he's a good friend of mine, anaitwa Saimo. Nakuja, Saimo alikuwa amevunjika mguu, natoka Mwiki nakuja naangalia jamaa, nawafanyia usafi, nafanya kila kitu. Jioni narudi nyumbani, naacha nimewapikia hadi 7. Then kesho yake hivyo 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 hivyo. Hadi ile siku yenye sasa familia yao ilikuja kuwaona, the sisters, the brothers, the mother, the father, na wanajua siko huko na wanakuja. Actually hiyo asubuhi niliamka kwenda kuwapikia chapati na everything, ndo wakuje kuona the sick brother wakijuanga mimi siko huko. And I came and they said nothing.
Wanakujua?
Yes, wananijua. And that was the first time they even saw my child.
Hawakai kuwa wameshamuona.
Yes.
Unafeel aje wamekaa wao wanashughulikia mtoto yao, lakini wewe hawakuongelelei?
Imagine, na niliamka huko kuwapikia. Niliamka, I cooked for like 30 people alone. Juu walikuwa watu kama 30. Alafu hata hiyo story was swept away like I'm even nothing. Wakapangana na mambo yao na nini na nini na mtoto wao. Na mi jioni nikarudi tu kwetu. Nishamaliza kazi yangu.
Okay. Turudi hapa. Amekuja, amekuchukua, munarudi home. Unarudi kwako.
Nikamwambia siwezi rudi hiyo place yenye uliniembarrass hivyo. Hiyo yenye ulileta mtu, so you have to find a new house. That's when he found a new house, Dandora, place kunaitwa Seniors. So we moved in there.
So hapa life unaanzia wapi? Kumbuka ulikuwa na PS ilianguka. Ulikuwa na biashara zako gani zimeanguka. Hapa sasa unaanzia wapi tena?
So venye nilirudi hapo, I remember I mentioned I'm a baker. The guy, I would say the guy was supportive somehow. Juu venye nilirudi nikakaa, akaniambia, "Sasa unataka kufanya nini?" Nikamwambia the PS was still going on. PS haikufungwa hata after nimerudi kwetu. So ilikuwa bado ina move on, ilikuwa inaangaliwa na kazini yake. Anaitwa Mato.
So the PS was still ongoing, so tukarudi hapo seniors, nikafungua bakery hapo Dandora mahali. So nikafungua bakery, we started baking and nikaleta deep freezer, so I started kuuza ice pop, Simba stick, vitu kaa hizo, na ilikuwa inafanya vizuri. I'm telling you, it was doing so well.
Umebarikiwa na mkono wa biashara.
It was doing so well. Kitu sikuwa nayo, unajua, I didn't go to a baking school ati ile yenye unaweza sema nilienda baking school. So some mambo zingine zilikuwa zinanichanganya kidogo, lakini it was doing well. Nilikuwa napika zile mandazi zingine kubwa kubwa line hivi asubuhi. Na nafanya kazi na mtoto wangu bado. It was doing so well.
Now here you're thinking of how you can upgrade yourself to another new level, or what were you doing?
Yes.
Niku
The initial idea nikifungua bakery, I wanted maybe it can grow to something like catering or something. I wanted to diversify to hiyo njia sasa. Juu bakery ilikuwa inafanya vizuri yake. Sasa the initial idea, I wanted something like a ice cream shop or something, something that I can make smoothies, something that I can sell ice cream and a cake at a side. Unaona kitu kaa hiyo? That was the initial idea behind my head. Na nikamuuzia the idea and he bought it. He bought the idea, then place alikuwa anafanya kazi akapata place ingine Ruiru. Sita mention the school, but it is an aviation school. Iko tu hapo Thika Road hapo Ruiru, Kimbo. And tukahama sasa sisi na kazi zetu zote tukahamia sasa Ruiru. Yes.
So kazi mmehamisha, maisha mmehamisha, mnaanzia Ruiru.
Yes. Yes.
Hapa ni improvement gani mlifanya ama ni maendeleo gani mlifanya pamoja?
Aya, hizo biashara I can say alikuwa ananishikilia. Each idea nilikuwa nampea, jamaa alikuwa ananishikilia sana. So hata venye tulihamia Ruiru, the business continued. Though sasa hizo biashara zote zilikuja zikakuwa mahali pamoja. Tukachukua kinyumba kikubwa. Pale kona kuna movie shop na PS. Hapa hii side kuna bakery. Alafu sasa juu Ruiru kuna bakery mingi and standards zao ziko juu kiasi, so bakery ikakaa ni kama iko imedidimia kidogo, so hapo nje kulikuwa na space. Nikafikiria hii space, what can I do with this space? Nikamwambia hii space tunaweza vuruta chipo, na tukavuta kakitu nje, tukaanza kupika chipo na bajia. Zikafanya vizuri, zikauchain hata ile bakery sasa. So chipo na movie shop, they were doing so well. Tukaanza kutengeneza hadi tournaments. Jamaa na create group ya WhatsApp, anaunganisha vijana nini nini, wanakuja tona. Hiyo siku ya tournament you can even make 3000 from the PS. Unapata chipo umeuza kama 2K. Juu I was making a gunia ya waru na 2 days. It was doing so well.
So hapa ndio mnakuja sasa mpaka mna buy dinga yenu.
Ah, ah, dinga tutabuy later, later. So venye remember hizi ni biashara mbili ziko mahali pamoja. So tukapata ka place kengine kalikuwa kanakaa fiti, yani ukieka hapo movie shop kuna nyasi nje, kunakaa tu vizuri around Kimbo. Sasa tukachukua biashara tukahamia hiyo nyumba sasa, juu ilikuwa hata close na mahali nilikuwa naishi. Tukatengeneza place poa sana. So ice pop, Simba sticks, everything cream was inside pamoja na hiyo PS. Alafu chips zangu na nini zilikuwa nje na ilikuwa inafanya kazi. Heni. So nikiwa tu hapo kwa hiyo job yangu naangalia naona watu wa mjengo. Ruiru ndo inajengwa jengwa, so watu wa mjengo walikuwa wengi. Nikafikiria, why don't I do something na watu wa mjengo juu hawananga chai. Naonanga wakikuja kutafuta chai huku nje. And hapo nikaanza kupika chai na chapo. Kimchezo mchezo tu, boom, ikavuma. Nikaanza kupika dengu, ugali matumbo and it became something big. Ilikuwa kazi. Nika introduce pilau, ugali matumbo, there was ugali skuma, there was chapati dengu. Yes, ikakaa sasa it's like a hotel of its own na movie shop inaendelea na pia tuko na fries.
So vitu zina thrive.
Yes.
Life ina change sasa.
Ilikuwa ina change juu tulikuwa tunaishi vizuri. My house was beautiful. Juu I was living in a nice house.
Yes.
Wow, the life yenye ulikuwa unatamani.
Yes.
God ameweza kukulift na ameweza kukufikisha pale.
Juu I even had a house girl. Yes. Life was good then. So place sasa nilikuwa nafanyia kazi, it was like shop number 3, shop number 1, they had a shop. Walikuwa na shop, alafu wakahama. Nikaita bwanangu mkutano, nikamuuliza, "What do you think? Hii duka ya kwanza tukirudisha duka?" Akaniambia, "It's not a bad idea." Tukaongea na mwenye nyumba, akatupea duka. So tukafungua sasa a shop. It was called Rafgen General Shop and Retail. It was a wholesale and retail. Silas, duka ilikuwa inafanya vizuri. My brothers, up to now my brothers tells, wananiambianga, "Shi ulitupa mbao, ungekaa Ruiru ungekuwa millionaire." Hey, that shop was thriving. Juu I could sell like 60 liters of milk asubuhi moja, jioni I sell like 60. Salad mtungi I used to sell it on a single day.
Na hiyo time jamaa na yeye kazi iko aje?
Kazi iko sawa, kazi kwake iko sawa. So unajua ako na salary na tunapata I was making sales. Hey, mad sales. Hiyo duka ilikuwa inanipea mad sales. Sasa nimeacha ile side, sasa niko na employees. Movie shop kuna employee, kwa kupika kuna employee, sasa nimekaa kufocus. Unajua huwezi zaa mtoto tu na ukamwacha ati akalelewa na mtu mwingine. So wale wenye wamegrow wanalelewa na watu, sasa I come nisaidie hii kukua, and it was doing good. So I used to play na psychology ya watu. Kama kwengine wanauza mchele 160 a kilo, I would sell it at 159 ama 158.
Wanaona ni less.
Yes, duka yangu ilikuwa inapangiwa line. Kama salad wanauza 175, I could do 170 or even 172. Yani kuplay tu na psychology ya watu, and it was thriving.
Unakuja kuangukia wapi?
Hey, hey. Sasa hapa ndo maneno inaanza. Hivyo hivyo hivyo, sasa duka inafanya vizuri, we are doing so well. Jamaa akafutwa kazi ile job alikuwa sasa, si hata akifutwa kazi hana stress, anakuja hapa kwetu. So wangeingia PS kutoka saa 1 wacheze na mabeshte wake na hawalipi. Unajua wanatumia stima, wanatumia nini na hawalipi, so unapata hiyo siku kwa PS there's no income. Ile food yenye napikia watu wa hoteli ndo wanakula na si ati wanalipa. Unapata tu wamepanga tu hapo line, yeye na vijana wake wanakula food yenye hawalipi. So hapo sasa ndo alafu I had this, I don't know how it's called, it's called a what? A Jadelle, an implant. Hiyo implant ikafail. Nikapata sasa mimba ya mtoto wa tatu. I started getting sick. Sasa nikakuwa mgonjwa na sasa niko na stress, niko na stress, kazi haifanyi vizuri, nikaanza kukuwa mgonjwa, nikaandikiwa hadi bed rest.
That is your second kid. Okay.
Juu mimba ilikuwa karibu kutoka juu I was overworking. Unajua uko na mimba na una overwork. Unapika hii side, uko kwa duka hii side, jamaa mwenye uko naye sasa ni kama ashaanza kuchanganyikiwa ama ni stress ama anything, akusaidii anything. So unafaa ulipe house girl, unafaa ulipe house rent, unafaa ulipe hizo duka mbili. So it was a lot, na nikaanza kukaa ni kama mimba inataka kutoka, so nikaandikiwa bed rest. So kuandikiwa bed rest nikakaa kwa nyumba, and that was the beginning of trouble. Yes. He, hapo ndo mashida ilianza juu sasa I think the business was not managed vile ningeimanage nikiwa hapo. Juu unapata kuna soda umeleta kama 12 crates, ukienda kuangalia pesa hakuna. Kumbe hivyo venye nimepata tu hivyo mimba nao ule asharudi. Sasa yani unaona kila wakati nikiwa na shida yeye anakuanga tu amesharudi. So alikuwa amerudi, and before hata the kids had come to my place, your story, but I don't want to talk about the kids here. Let's leave that aside.
Okay.
But yes.
You went through.
I saw it all. I saw it all up to a point where his mother came to see me. That was the first time his mother came to see me. Niliona kama ni Mungu. Juu walikuwa wanajua ni kaa nakufa.
Unajua ile yenye I was even vomiting blood. So I think the son called the mother akamwambia, "Hey, huyu hata sioni kama ata survive." Juu nilikuwa natapika natapika damu. You're not eating, juu ukikula you throw. Alafu the doctors told me that the cervix was opening, itabidi nifungwe. Yes. So I couldn't do any work.
So job yako kule imeanza imeinama.
Yes. Eh, imeinama kabisa. Imeinama ile design yenye hata hawawezi lipa rent. Imeinama design yenye hata hatuwezi lipa rent. Juu hakuna mtu wa kumanage. Na yule mtu mwenye anafaa manage anacheza PS. Na si ati PS yenye analipa, ni ile yenye anacheza na vijana. So, yes.
So unakuja, by the time unakuja kujifungua, duka zimeisha, kazi zimeisha.
Nikiwa kitu miezi 7 hatukuwa na anything. Sasa ndo tulimove to Umoja.
Mmetoka Ruiru, mahali ambapo God alikuwa amekufungulia.
Yes. Yes.
Sometimes you need to learn that we have areas ambazo unaweza ishi na Mungu anakuanga amekufungulia labda.
Sasa
Unarudi Umo.
Hapo sasa ndo tukakuja Umoja sasa hapo B Center and we started. Jamaa anaenda kazi, akakuja sasa shule ingine tu iko hapo B Center. I won't mention the name but it's a college. Akakuja hapo kama principal. And yeah, tukaanza hapo hapo ni pazuri juu hapo analipa fare. I would take him lunch there. Tukaanza hapo and nikiwa kitu kama miezi 8, nimebakisha kama wiki 4 nijifungue, nikamwambia nitafungua daycare. Na nikafungua daycare. Hapo tu, hapo nikaifanya marketing. It was called Kindercare Daycare. Day and night. We offered day and night services. Nikaipromote Facebook. Nikaeka hadi banner kwa barabara. Na nikisema nijifungue daycare ilikuwa ishaanza kupata clients. Hapo ndo nikatafuta msichana wa kazi, her name was Aisha. She is a good woman. Nikapata msichana wa kazi alikuwa anaitwa Aisha. Nikimtafuta, the initial idea was nikijifungua nikiwa kwa nyumba atakuwa anaangalia daycare. Tukatengeneza hadi uniform, tukatengeneza t-shirts. Tukainvest kwa hiyo daycare sana, sana, sana. So I thought I would give birth normally as the first child. So nilirudi ile hospitali yenye nilijifungulia mtoto wa kwanza. Juu nilipitisha masiku kabisa. Nikapitisha and nikaenda Jumuiya Hospital. Kama nimepitisha masiku, we did a scan, they tried to induce me nipate labor pains, sikupata. Sikupata labor pains and automatically it became a CS. They did a C-section. Sasa hapo kwa C-section sasa ndo mambo sasa ilianza. So after doing a CS, coming back home after like 3 days, jamaa ananiambia ati hataki chakula ya house help, anataka nimpikie ugali ya omena na I have a CS wound. Jamaa akaanza kusema yeye hawezi kula chakula ya house help. So 3 days from the hospital nikaingia jikoni. Nakwambia Titus, kusonga ugali, hata si kusonga tu ugali, hata kukaa chini na kidonda ya CS ni stress. So you can imagine kusonga ugali. It was painful, but then again, so that's hiyo ndo nilianza kufanya kazi as early as 3 days. So nikifika, mtoto akifika kama wiki 3, mwezi mmoja, akasema hahitaji msichana wa kazi. Akarelease huyo msichana. Hata sidhaningi huyo msichana alilipwa, hakulipwa. Akamwambia tutakutafutia do, na akarelease msichana wa kazi. Na sasa nikabaki mimi na daycare na newborn wangu na kidonda ya CS.
So nani anawasaidia job? Na yeye mwenyewe hataki kufanya kazi.
Ni mimi.
So you deal with the daycare Again, na hao?
Yes. Na hao na kudeal na newborn.
It's okay. Pole.
I remember mtoto angelia usiku juu ya colic. Jamaa ananiambia, "We nyamazisha huyu mtoto, I have an early morning." So mimi saa hizo hata kuinua huyo mtoto hivi kumleta hapa mbele ya nyonye ni stress. Kidonda inauma, inauma ile yenye ni kaa iko na usaha. Actually the wound started opening. The wound started opening. Nikaenda hosi, wakaniambia kidonda inataka kufunguka, so I should stop working. Na hata wakiniambia hivyo, the guy that I'm telling that I should stop working is not even there. Anadhani na sitaki kufanya kazi. I have a friend of mine, hata I can share the number, anaitwa Grace. She's a doctor. Nikachukua simu nikampigia picha ile kidonda. Akaniambia, "Mama, it was opening from hapa mbele." Akaniambia, "Aki mama, acha kufanya kazi." So that's when I developed BP. As young as I am, nika develop blood pressure.
Pole. Kaza. Kaza. It's okay. Ehe.
So nikaanza kufanya daycare. Unaletewa, you remember you have a young child, alafu unaletewa watoto wengine wa watu, alafu you have to be normal and you have to be there for them. Manze saa zingine inakuwa ngumu, ujui ufanye nini ukililiwa na mtoto, ujui hata ufanye. I wasn't even combing my hair, but little did I know that I was falling into depression. Mi sikuwa najua. Nikaacha nywele yangu ni silky, si unaona nywele yangu ni nyepesi, so ikashikana ikakuwa ni kama iko na dread. I'm not combing my hair, I'm not even taking a shower. Nikaacha kufungua hata daycare, siogi mimi. Nikienda hosi nikaanza kufura miguu, kunosebleed. Mi sijui niko na pressure, nafura mguu inafura kabisa na nosebleed. Nikienda hosi, Jumuiya has been my hospital, ananiambia, "You need to look for psychological help." Nakuja naambia bwanangu alisema I need to look for psychological help. Bwana Mungu ananiambia ati, "I know what you need. That's not what you need. You just need me to be around." Ati you just need me to be around and I don't think your problem is mental, your problem is emotional. Si, hata yeye akasema aliniosha mara kadhaa, anapata mimi nimekaa hata na nguo moja hata siku 3, ananichukua na anipeleka, lakini deep inside sioni kama kuna kitu mbaya, lakini nikiona daktari ananiambia you need to seek for psychological help. Jamani, nikimwambia ananiambia my problem is emotional, ati ni vile wewe hutaki kusikia kuna mwanamke mwingine. Yes, that was his argument. Na hivyo ndo nika develop pressure na nikaanza kutumia antidepressants na anti-anxieties.
Na bado mnakaa under one roof?
No, when he saw like I'm losing it, he took me back home.
Kama kawaida?
Yes.
Kaambia madhe?
Actually hiyo siku hata nilikuwa kwa daycare yangu, nilikuwa I think nimechoka kukaa kwa nyumba, a lot is going through my mind, nikaenda kuosha daycare. Nikaosha, nikaosha, alafu nikakaa hapo nje. Then my mother calls me. Nashika simu, mamangu ananiambia, "Umesikia venye nani ananiambia?" Nikamwambia mimi hajani sijaongea naye. Akaniambia amesema anakuleta nyumbani jioni. Nikamuuliza kwa nini? I had a neighbor of mine anaitwa Agnes Wamboi ama Mama Max. Nikamwambia, "Mama Max, unasikia?" Alafu now the guy calls me akaniambia ati, "Mambo babe, poa. Pack nguo zako na kupeleka home jioni." Nikaturn to Agnes nikamwambia nimeachwa tena. Na nikarudi nyumbani tena.
Sasa unarudi ukiwa na watoto?
Wawili na niko mgonjwa. So nikarudi home. My mother took care of me. Yeye ndo alikuwa ananipea. I used to go to Mathari Mental Hospital twice a week. Twice a week, na mamangu ndo ananipea fare. Mamangu ndo ananinunulia madawa. Yes.
When I don't know how he knew I'm getting better, but he came back.
Ah, hii time anakuja anasema nini?
Now this time round he came back with a friend. He didn't come alone because my parents refused kumsikiza akiwa peke yake. Now he came back with a friend. A friend, a very nice guy. Anafanya kule Maseno University, anaitwa Njago. He's a good friend of ours. He came back with a friend. Akasema huyo jamaa actually tunaongeanga naye up to date. Akasema unajua ni pressure ya wazazi, nini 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 nini, the same old stories. But dad akaniambia this time juu amekam na mtu na ameprove kukua amekapitia, rudi tu. Na nikarudi.
Tena.
Tena.
Mom, after hizi red flag zote, kila kitu umefanyiwa, uliofa kupeana pia moyo wako tena kuforgive?
Yes. Nikarudi, but nikirudi this time round, place tu tulikuwa tunakaa, nikarudi. Kurudi, lakini now I have so much, remember I'm coming from depression, so anything can trigger anything. You can just see something and all of a sudden you are emotional, you're crying, you want to shout, unataka kupiga nduru. Unajua hizo mambo zote zinakuhapenia kwa mind, eh? Alafu the guy is not even understanding. Jamaa hata aelewi. Actually akinirudisha, nikirudi kwake nilikuwa nimebaki kurudi hosi kama mara mbili. And believe you me, Titus, nikikwambia sikurudi. Alisema tena my problem is not mental. My problem is emotional. So hizo mara mbili zenye nilikuwa nimebaki kurudi juu nilikuwa naenda therapy na naenda hizo madawa, hakuwahi nibuyia. Alisema you don't need them, you need me.
Eh? Okay. Umerudi, uko naye kwa keja, mko naye sasa ni life ingine, mko na watu wawili.
Yes.
At least umeheal heal kidogo. Ile daycare yako iko ama iliisha?
Iliisha.
Sawa,
Aliuza, sina kitu.
Aliuza?
Yes, aliuza vitu kwa auctioneer.
So unaanzia wapi tena?
Nimekurudi kama housewife. Yes. Nimerudi. Na this time nimerudi kama housewife. Alafu hiyo December ndo kuprove amechange, akanipeleka nyumbani. Akanipeleka nyumbani kwao. So hiyo Christmas tulispend kwao nyumbani. Alafu hapo ndo alivunjika mkono hiyo Christmas. So hiyo Christmas jamaa akavunjika mkono and akafungwa ile elasto, inaitangwa nini hiyo?
Elastoplast.
Hapana, kuvunjika mkono unawekwa ile plaster ile.
Oh, plaster.
Yes, plaster. Akafungwa plaster. Na alipewa, I think, 4 weeks, arudi atolewe hiyo kitu. Kutolewa, alitolewa hapo Mama Lucy. Mkono ikapatikana haijarudi. So mkono inahitajika chuma. Sisi hao to our usual hospital, Jumuiya Hospitals. Jamaa akanini, akaekwa chuma, and actually nikamweka kwa SHA yangu. SHA yangu ndio ilimlipia bill. Ikalipa 189,000 kuwekwa chuma. Juu aliwekwa chuma, I think, kutoka hapa hadi hapa. Something, it was something to do with the elbow. Elbow ndio ilikataa kurudi. SHA kulipa 189,000, jamaa akakuja nyumbani. My baby had just joined school, eh. So asubuhi nilikuwa naamka napeleka mtoto shule, ndo mimi huyo naenda Jumuiya naangalia mgonjwa wangu, napelekea food. Tena narudi napick mtoto shule, namwacha nyumbani, tena narudi hospitali kuangalia kama yuko sawa. And I have a small baby with me. So ni mimi nazurutisha watoto hivi hivi. So venye alipona mkono akafutwa kazi. Alikuwa anafanya na shule ingine iko, it's an aviation school pia, iko tao. Akafutwa job. So venye alifutwa job, nikamuuliza, "Sasa unataka tufanye nini? Juu we have to pay for the bills. Mtoto ameingia shule juzi tu, it was January. Mtoto ameingia shule hata hajamaliza wiki 2, so we have to pay for the bills. Rent lazima ilipwe, lazima tukule, so tufanye nini?"
Nikaanza soko. Actually we took, I think a loan of, what did we sell? I think we sold some, I can't remember really what happened. I think we sold something ama tukachukua kaloan tukaanza soko. Titus, soko ili thrive. Juu nilikuwa nauza crate. Unaona hii crate refu hivi? Nilikuwa nauza siku 3 ama 2. Soko ili, neti moja ya kitunguu nilikuwa nauza na siku moja. So soko ikafanya vizuri, ikafanya vizuri, but niko tu hapo na mtoto, nikatafuta msichana wa kazi wa kunikalia kwa nyumba na mimi nishughulike na soko. Tukishughulika tu hivyo na soko, jamaa bado ako na ile
Chuma.
Ako na sasa ile armrest, mkono hata haiwezi kunjuka, hata kujiosha haiwezi. Hata kujiosha inabidi umuoshe literally. Juu hiyo mkono iko hivi, akitoa hiyo kitu yenye ameweka kwa shingo inaanguka, na ikianguka kuna chuma anaumia. So nilikuwa namuosha kama mtoto. Sasa namuuliza, mbona wewe unashindwa hata kuoga na ni mkono, na mimi nilikuwa na CS na ulikuwa unaniambia nifanye kila kitu. So tukaanza hapo, akaenda akirecover pole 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 na soko ikadrive. So soko ndio imekuja kutubuyia gari juzi. Yes.
Hii soko kwani ulikuwa unapata pesa ngapi hii mpaka mkuje mnunue dinga?
Hey, hiyo soko ilikuwa inafanya vizuri, Titus, juu kama neti ya kitunguu nauza na siku moja.
Yes.
Aya, crate ya nyanya nauza na siku 3. Watu hapa Sosiano wanaweza kuambia. Juu soko ilikuwa hapo Sosiano. Then later tukadiversify, tukaanza kuendea mboga Kiambu. Tunaendea mboga Kiambu. We could come like with 700 pieces, and 700 pieces, one goes for 10 bob. Hiyo ni how much a day? 7K.
7K.
Ukitoa za shamba huwezi kosa kama profit yako kama 2000 a day. So akaingia sacco, akaingia sacco, na hapo ndo kufanya 1 2, we bought a car recently.
Mlibuy gari ya sasa ya biashara ama ya
Ya biashara, ya biashara ile yenye juu tulikuwa tunaendea mboga Kiambu na pikipiki.
Yes.
Sasa tukaona if we get a car maybe itatusaidia hata kukuwa na spots. Tulikuwa na spots mbili, itatusaidia maybe tunaweza tafuta spot Dandora, tutafute spot nyingine hapa kwangu, na tulikuwa na spot nyingine Jacaranda. So tunaweza, alafu ukipata gari pia kuleta mayai ni rahisi.
Yes.
Yes.
So gari imekuja, mko kwa familia, mnasaidianaje sasa kazi?
Tunasaidiana sasa, sisi wote tushakubali tumeingia kwa soko. Si wote ni wa soko. Yeye ako na base yake Jacaranda, mi niko na base yangu hapo Sosian. Yes.
Mumeamuka tena sasa, mambo imerudi poa, vitu zina flow.
Yes. Zina flow, yes.
Now, by the time ukuje kwa stories hapa saizi tuweze kuongea story yako. Imekuwaje sasa saizi uko single?
Haya, tukiwa tu kwa hizo mboga, the former nao akarudi tena. Hii ni mara ya ngapi?
Ya nne.
Mara ya nne. Now remember, huku katikati sijakwambia tumeongea na pastor. Tumeongea na, I've talked to so many people wajaribu kuongelesha huyu mtu amweleze I'm just a human being. I'm not a robot. You don't expect me ati to feel so nice ukiniambia ati so and so amerudi. So namuuliza amerudi kama nani? You try explain to me amerudi kama nani? Ananiambia oh, ni wazazi wamemrudisha. Namuuliza sasa mimi sijaolekea wazazi. You are my husband. If there's someone who's supposed to stand by me, that person is you.
Yes.
You're supposed to stand up kama mwanaume useme mimi nina bibi mmoja na bibi yangu ni huyu. Ama uamue useme mimi nina bibi wawili na mabibi zangu ni hawa. Juu huwezi kuwa ukiniambia I only have one wife, yet you are entertaining the other. It doesn't make sense. So I told him at the age that I am at now, at 28, I don't think I want to play games. Mi nataka tu uniambie this is what I want. Akaniambia, oh, I want you alone, but my parents are forcing me to do sijui nini. Nikamwambia, no, you have to stand as a man. This is our marriage, not your parents' marriage.
Yes.
Nikamwambia even mi naweza kuwa niko na ex. Ukisikia wazazi wangu ati wanapigia ex wangu simu wanamleta into the picture, how would you feel? Aniambia, you know, I'm a man, we are not equal, I can do whatever I want. You guys are my wives, sijui nini nini. Akasema ni sawa, nikamwambia now I'm not going to do this with you. Mimi sitakuwa naamka kila siku kujituma, alafu unachukua pesa zote weekend unapeleka nyumbani. So you have to pay me. Itabidi umenilipa kama mfanyikazi wako. Juu one, nakuja hapa na watoto na hakuna hata kitu unanipe. The guy would initially count pesa za supper. Kama mchele ni 70 nusu, anakwambia mchele ni 70, nyanya ni ya 10 bob, kitunguu ni ya 5 bob, Royco unatumia, anakupatia the exact amount of money that you need. It got to a problem where even kuchana nywele ikae hivi vizuri ni issue. Anakwambia sasa unachana nywele na unauza mboga, ukioga uvae vizuri ni issue. Nikamwambia now you're starting to be insecure. Juu mi naona vile unafanya ndo unadhani hivyo ndo unafanya. Kama unadanganya na makastoma wako, because I found him cheating with customers a lot of times, mara kadhaa ana cheat. Sasa namuuliza, sasa wewe mbona una cheat na customer? Mi nikikuja hapo kuwauzia hao customer wananionaje kweli? How do you think those customers wananifikiria? They think I'm stupid or something? Juu there is even one nilikuwa namtafuta, nikampigia simu. Nikamwambia nasikia unatafuta kazi, njoo Bizcenter tupatane. I think now the girl akanotice, akamwambia bibi yako ananitafuta. So that's how I never met the lady, but I know her.
Okay. So inakuwaje unakuja kutoka kwa ndoa?
When I started noticing that things are now going haywire, nikaitisha avocado nyumbani kwetu. Nikasema nao juu jamaa hataki kunilipa, let me look for an extra income of my own. Nikaitisha avocado nyumbani na nikaenda Gikomba, nikaendea viatu za watoto. So I think ilimuuma sana kuona I'm earning an extra coin yenye simuombi. And drama started there. Akaanza kuniambia, oh, mi hata siku hizi you are making decisions on your own, uni involve. Nikakwambia mimi nilikwambia unilipe ukakataa. So there is this particular night he got home. Acha kwanza nikurudishe nyuma kidogo.
Yes.
On his birthday, he is born on 31st March. On his birthday, hatuko tunasikizana, but I still went ahead and got the guy a cake. Nikambekia keki. So Labor Day ni 1st of May. Labor Day mimi nikaenda nikamnunulia kiatu. 25,000, 2500. Nikamletea kiatu. Ilikuwa inakaa vizuri. Do you know, alivaa kiatu na socks akaniambiaje, hizi ndo viatu nafaa unibaiange. Hizi ndo socks kama sasa zenye nataka nibaiange, na akavaa akaenda kwa the former. Akavaa viatu zenye nimenunua hiyo siku na akaenda kwa the former. Akaniacha kwa nyumba.
Hii yote hauongei?
Siongei.
Hauambii hata parents?
My mother nilikuwa namhintia, nilikuwa namcall. Namwambia, so mamangu ananiambia sasa itabidi sasa hapa ujipange juu sasa mi sioni kesho. That's why sasa nililetanga avocado na viatu, you understand, eh? Because I needed an extra coin. Juu hapa kwa mboga sipati anything. Hata pesa ya nywele you initially begging. You're begging him, nywele yangu inakaa vibaya, nywele yangu. Mi Titus nikikwambia, nimekaa na huyu jamaa kama miaka 7 na mara zenye amenipea pesa ya nywele hata haijafika mara 4.
Hapa kwenye kutoka kwa ndoa ndio tunataka kujua. Unakuja kutoka aje?
So ilikuwa jioni moja, jamaa akatoka kazi, nikamserve kama kawaida, the way I usually do it as a wife. And I went to bed. So he came, he joined me later kwa bed na akaniambia, me, I want sex. I told him I'm on my menses. He told me, let me confirm. Kaambia sawa, we confirm uangalie. Na jamaa akaconfirm. Kaona kweli niko kwa siku zangu za hedhi. And he later told me, napenda kushikwa nikilala, akaniambia njoo nikushike. Just the normal things. We, venye nilishikwa hivyo, hapo ndo nilianza kunyongwa. Jamaa akaanza kuninyonga, akashika long yangu on this side, akaniambia, now you're going to know that you're my wife.
I'm going to do whatever I want with my wife. Na mi nikamwambia, now you can't do it forcefully. You won't force me to do it. It became bad. Nilipigwa. It was kitu saa 7. Nikapiga nduru kwa hiyo plot, no one is coming to help. Nikapiga nduru, akaniraruia trouser, and now he would pull me from the bed na miguu. Unaona ile yenye mi ni kadogo, ananivuta hivi miguu, ananiangusha chini, poof, ananiinua tena, ananirusha kwa kitanda, ananivuta miguu, anani poof. Mi nikapiga nduru, hakuna mtu anakuja kunisaidia. So I actually ponad hapa juzi. So venye niliona ni kama huyu mtu ataniua, nikashika mlango. Mlango ni kama hii ambao. Niking'ang'ana juu ananirusha na huko na mimi namrusha. Niking'ang'ana nikakatwa na mlango kwa mkono. But I managed kutoka. Hapo ndo nilitoka nikaenda Soweto Police Station usiku. Kitu saa 8.
Watoto saa hiyo wako wapi?
Washaamka, washaamshwa na manduru na violence. Nikabeba watoto wangu nikaenda.
Wanaona hizi zote mkifanya hivi?
Yes, they saw. They saw.
Ukirushwa hivi juu chini wanaona?
Yes, they saw. They saw. And now my firstborn started crying. Hapo ndo mtoto wangu akaanza kulia. Alafu jamaa akaanza kucheza ile tu reverse psychology yake. Anaanza kuniambia, sasa ona drama zenye una create, ni kama mimi ndo najipiga. Sasa unaamsha watoto wa nini? Juu I initially called my child from bedroom yake, nikamwambia, baba, hebu amka, fungua dirisha ujaribu kuita mama mwingine anaitwa Mama Letisha. Ujaribu kuita Mama Letisha usikie kama watasikia wakuja wanisaidie. Yes, so my baby saw everything. Actually my younger one can tell it. Huyu mdogo anaweza kupigia story. Anaweza yeye ukikosana na yeye anakuambianga, mi sitaki unyongwe kama vile baba alikunyonga, juu he saw it.
And that is how you left?
No, I didn't leave. I went to the police station. Wakaniambia, juu nikifika polisi nilikuwa na nosebleed sana. I think nilikuwa nimegongwa kichwa or something, I don't understand. Au wakaniambia hatuwezi kukuandikia OB kama hujaenda hospitali. So nikatumwa Mama Lucy. Mama Lucy ndo walienda wakaniandikia medical report, na nikarudi hosi wakaniandikia OB na P3 form. Alafu wakamsummon sasa ajipeleke police station. Na hakujipeleka. Hakujipeleka, lisummoniwa on Wednesday hakuenda, on Thursday hakuenda, on Friday hakuenda. I think alienda on Saturday, akashikwa on Saturday. Akanitext, niko na message nitakuonyesha, akanitext kitu saa 8 ya usiku ama, akaniambia ameshikwa ako Soweto Police Station, niende kesho yake asubuhi. Kesho yake asubuhi Sunday sikuenda. I decided acha kwanza niende church. Juu I felt I wasn't ready to see him that morning. Cha kwanza niende church, then nitaenda Soweto Police Station masaa ya after church. So after church nikaenda Soweto Police Station, nikampata hapo. The officer that we were dealing with alikuwa anaitwa Bitoko Biket. He's a Kalenjin, a very nice officer. Nikampata akaniuliza, sasa mama unataka aje? Mimi nikamwambia mimi sitaki afungwe. Juu alikuwa amechajiwa na assault. Kama mimi nataka tu aniambie kitu anataka, then if tunaachana tuachane amicably. Akaanza kuambia polisi, mi hata sikuguza huyu mama. Huyu mama alijigongesha ukuta. Then polisi akamuuliza, sasa au kumguza hizi madent zote? Alijigongesha kwa ukuta kweli? Then when he saw that kesi inaweza kuwa ngumu, he admitted. Akaadmit na akasema ni makosa ilifanyika na ameapologize, hajui kitu yenye ilifanyika. Hajui ni nini ilikuwa mbaya na yeye. So venye nilimtoa tu hivyo police station hivyo tuliachania kwa gate ya police station. Akaenda sijui wapi na mimi nikaenda nyumbani. Akakuja kitu saa 8 ya usiku kwa nyumba. Alafu the following day me I thought anaenda shamba kuendea mboga, na hivyo ndo hakuwahi rudi. Hivyo ndo alienda akienda.
Na gari yenu?
Alienda nayo, alibeba logbook akaenda nayo. Na akabeba laptop.
Na akabeba makaratasi za shule.
Kaachwa.
Eh, nikaachwa kwa nyumba. Kaa hajalipa rent. Kaniacha kwa nyumba, so nikapigia agent wanaitwa Kezia. Nikawauliza, "Kezia, habari zenu?" "Mzuri." The agent's name is called Tracker Management. They can confirm to this. Nikawapigia nikawauliza, "Mlilipwa rent?" Wakaniambia, "Hapana, hatujalipwa." So nikawaambia, "We nisubirini, we see what we can do." So nikakaa huko, later mi nikashindwa. Nikapigia tu Kezia nikamwambia, "Sasa mambo ili happen hivi na hivi na hivi, naomba mnivumilia kwa mwezi mmoja nikalie deposit yangu." Mimi nikakalia deposit yangu. Then nikatoka sasa hapo mahali nilikuwa naishi, nikahamia Patanisho, hiyo side ya Masimba. Hapo ndo nimekuwa nikiishi na watoto wangu.
Damn, yote tisa tu, pole. Ulipenda ndoa, lakini ilienda venye kulienda. Maybe someone is watching this anaweza sema, "Ah, sister tu atarudiwa tu, atarudi. Alisamehe, amesamehe, amesamehe, amesamehe. Hata hii Titus atarudi tu." Unarudi?
Hey, all I can say, kila mtu anafikanga breaking point yake, na kile kina mwanzo kina mwisho. So I think I've learned it the hard way, and if there is something that I'm telling you, if I was, kama ningerudi ningekuwa kwetu. Niliamua this time round I'm not going home, because if I go home he might use the same scheme, arudie aongee na mzae. So I decided this time round I don't want to go home. One, because I want my sanity. Two, I want to heal on my own. And three, I want to become an independent woman. That's why sikuenda nyumbani. So kurudi, hapana, sirudi.
What have you learned kwa story yako yenye saizi mtu mwenye anakuwatch anaweza taka pia kulearn?
Red should not be your favorite color. When you notice a red flag, just leave as soon as possible. And sometimes people take forgiveness for weakness. Lakini saa zingine msamaha si kuwa weak. Saa zingine ni vile you just want it to work, but it that just doesn't. So to a young lady over there or to anyone, you should not ignore red flags. Yes. Usizi ignore tu.
Okay. As we speak, kitu ambacho kilifanya ukuje kwenye Tales Family Stories, umekuwa ukiona venye mademu wanajiuza. Ni point kama hii ambayo ulikuwa umefikia na ukaniambia, "Titus, hata kuna watu nimekuwa nikiomba mpaka 100 bob, mtu ananiambia nilale na yeye kwanza ndiye anisaidie, but sijafika hiyo point, but I'm almost heading there." Life gani unaishi saizi?
Naishi tu life ya kupata kukosa. Today you find, tomorrow you don't have. Alafu you have kids over there, those kids are looking. They are looking, wanakuangalia tu. Alafu I would say my kids are foodies. So hao watoto wakikosa chakula saa zingine inakuanga tu stress. And I try to balance it all up. Ukipata ni sawa, ukikosa ni sawa. Hivyo tu, tunaishi maisha ya kung'ang'ana, a day at a time.
Mtoto anaenda shule?
Hapana, hajakuwa akienda shule. Actually hajaenda shule like 2.5, 3 months now. Juu shule yenye alikuwa, tulikuwa na arrears and I wouldn't, hawakukubali aende, so nikakaa naye kwa nyumba. So hata third term exam hajafanya na he's supposed to graduate December ndo aende grade 1. Hata sijui kama ata catch up.
One thing I like with you is we ni mtu wa kanisa, we ni mtu unaomba sana.
I know your church members are watching you. I know your friends are watching you. Niko sure kwamba story ambayo umeweza kutuambia leo ushaishare nayo mtu mwingine?
Maybe wale watu wenye, lakini sijawahi ambia, sijai share the complete story na mtu mwingine. Maybe pastor wetu. Pastor wetu nishaimwambia. And a friend of mine anaitwa Ann Chris. I've shared a story with her. And my mother now. Yes. Even my brothers do not know. Waniulizanga ni nini inashindanga ikituma mrudiane mkikosana they don't know about it.
And today wameweza kujua.
Yes.
We listen, we hear, but we don't judge. Pole. Mama, you still young, beautiful, God-fearing woman. Mungu amekupea favor ya kufanya biashara. Na hii favor bado uko nayo. It's a special favor from God. Hautateseka. Niko sure kwamba maisha iko side mbili. Maisha kuna side ya raha na kuna side ya shida. Na niko sure kwamba kulingana na venye unajituma, bila shaka mateso yako siku moja itakuja kuwa raha yako. Mungu atakurudishia vile vyote ambavyo ulipoteza. Usikufe moyo. Jitie nguvu. Saizi uko na watoto wanakutegemea. Sisi kama Tales Family, chenye tutakuambia wale watoto wako na baba yao, usiwakataze kuweza kuonana na baba yao. Kitu ambacho sisi tutakuambia ni, kwa kweli, kupitia kwa story yako ni mrahisi kuweza kuforgive and forget. And maybe hiyo ndio inakuwa mtu ana take advantage of it. This round you've shared your stories to millions of Kenyans in Kenya, Kenyans to Kenyans, Kenyans in diaspora, East Africa, Africa, everywhere the world they are watching you now. Let this be the start of your new life. Take a turn. Usiangalie nyuma. Wale watoto wanakuhitaji. Depression haitakufanya kila wakati uingie kwa vitu ambavyo watoto wako watakuwa wakikuona waanze kuregret, waseme mbona mom alifika hii level. We mwenyewe usifike hii level. Umekuwa in depression ukaona venye ilikupeleka karibu ukue chizi. Please listen to your heart. Kama Mungu atakubariki upate ndoa nyingine, kuwa mwerevu. Also try to invest kwako wewe mwenyewe. Uko na watoto ambao wanakutegemea. Watu wengi hapo wanaenda kupigia simu, wanataka ndoa, wamekuona wewe ni mrembo, unavutia. Mi nitakwambia kuwa mwerevu. Usianguke kwa mtego wengine. Sisi tuko hapa kuweza kukusaidia, usaidike, usimame, uniite follow up, nikuje pale nipate ta sasa biashara, wache ile yenye ilikuwa, wache ile gari yenye ulikuwa umeachana nayo, ile maisha. Sasa ni wewe umeandika watu, unaenda round na dinga yako, ukiangalia biashara yako. Mwaminie Mungu. Si wewe ni mtu unapenda Mungu? Si umelelewa kwa misingi ya kanisa? Praise and worship. Umekuwa pale kwa altari every time and then. Please usituangushe. Please don't. This Tales family, usituangushe. So saizi, my people are watching you. Unataka tukusaidiaje? Tuguze wapi kidogo? Angalau mtoto aweze kwenda shule, angalau muweze kupata chakula. Saizi unajishughulisha na nini, mama?
Saa hizi nimekuwa nikiuza nguo za watoi online. Juu nikiziendea, the initial idea was nizimwage mahali ama nazururisha. But napata sasa hata nikizungusha unapata like 200 bob. You come, you pay the daycare and you have nothing to give the kids. So nikaona acha nijaribu another channel, which is TikTok lives. And naingia live, saa zingine unauza, saa zingine huuzi.
Kidogo unachopata unajaribu kugawanya. Sometimes my mom comes through, ananitumia so, brother yangu mdogo akipata ka 200 pia ananisukumia, hivyo hivyo.
Watu wangu wanakutazama, unataka tukusaidiaje?
I think my mind is business oriented. Anything business I can work with or any work, ile kazi inaweza niwezesha kujikimu kumaisha na kuwezesha to help me as a mother to feed my kids, to give my kids shelter, food and cater for their education. Yes.
Okay. Niko sure watu watakuona, watu wenye wako wanajua unapitia into this. Mimi chenye nitawaambia tu, don't judge her guys when you are going to watch her story. Listen to her. If you are in position to help, help her. Please don't, let's not judge her. Sisi wote ni wanadamu. Sisi nataka utupe nambari yako ya simu na majina kamili ambayo tutapata kwa ile nambari ya simu.
Namba yangu 00742 866 911.
Rudia tena.
0742 866 911. Joyce Wanjiru Kamau.
Joyce, we love you.
Thank you.
Tales family, we love you. Your parents wanakupenda. Your siblings wanakupenda. Your church wanakupenda. Usituangushe. Right?
Right.
To a young girl outside there is struggling like you na watoto wake, single mother mchanga kama wewe, na ana struggle na watoto wake, mpe tumaini la maisha.
Those kids are looking up to you. You are their God. Hao watoto hawajui mtu mwingine isipokuwa wewe. So you should be strong for them. No matter how hard life gets sometimes, you are the God of those kids. Wewe ndo Mungu wa hao watoto. So just be strong. Even if life pushes you at the edge, kuwa tu, jipe tu nguvu na ujitie moyo. Itajipa siku moja.
Itajipa siku moja. Wow. Wow. To my people, imekuwa ni stori yake dada yetu kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Kwa kweli ameweza kuyapitia mengi ambayo leo hii ameweza kupeana stori yake. As usual we say we listen, we hear, but we don't judge. Dadangu Lynn Ngugi akasema kwamba we learn and relearn. Na inakuwa nzuri tena sana unaposikia stori yake, usimhukumu. Niko sure kwamba kuna wengi ambao mnapitia stori kama hii yake, maisha kama haya yake. Ameweza kupeana nambari yake ya simu na anakapitia. Mimi mwenyewe kabla aweze kufika studio za Tales Family, tumeongea a lot, we have shared a lot. Anakapitia, anakuhitaji wewe, Team Kenyans to Kenyans, Kenyans in diaspora, Africans, Africans wote ambao mmebarikiwa mkienda kule majuu na anywhere, anywhere ambapo una watch story yetu leo hii, we mwanadada anakuhitaji. Labda mama, tukimaliza, unafikiria kuoleka tena mapema ama bado unataka uheal? What are you thinking?
At the moment I'm healing, but Mungu akatupa chance ingine hatuwezi kataa in future.
Okay.
But at the moment we are healing, we are working on ourselves. Kwanza tuweze kusimama, alafu Mungu akitujalia tufike hapo, tutashukuru pia.
Alright. Basi watu wangu, tumefikia tamati ya stori yake dada yetu. Bila shaka ameweza kupeana nambari yake ya simu. Kama uko na stori kama ile na unaweza taka kushare na sisi, nambari yangu ya simu ni 0748124597, majina kamili ikiwa ni Titus Lusega. Ama uko na any information unataka kuweza kunichat pale WhatsApp, unaweza nichat pale WhatsApp ama unitumie ujumbe mfupi, na ikiwezekana pia unaweza nipigia simu. Bila shaka nitakuwa nikipokea simu yako. Tunapomaliza story yake, niko na event ambayo ina come up, charity event, na at the same time nimeanza kitu inaitwa Surprise Me. Tunaenda round kaunti zote. Tunaweza taka ku make sure wanadada kama yeye ambaye kuna biashara kidogo tuna empower one by one, haswa wale ambao wanauza mayai pale kwenye street. Nitakuwa nikipita zile street 1 2 3 with the support of Tales Family. Tutakuwa tunakuja tunawa surprise just to show you that Tales Family, we love you. Asanteni sana, nimeweka pale till. Unaweza anything you have towards our charity, any donation you have, any information you have, details zangu ziko pale na ile till iko pale. Bila shaka tunahitaji mkono wako tunapozidi kubariki wengine kule nje. Asanteni sana watu wangu. God awa bless, God awazidishie. Tukutane kwenye next video. All the way from Tales Studios. Kwaheri.